Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na Mnandi Junior, Mnandi JR, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajiunga naye hapa kuzungumza naye yaliyo mengi kwenye swala zima la klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wameshamaliza msimu, wamemaliza na mataji mawili, taji la kombe la Muungano na taji la kombe la CRDB Federation Cup. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ananijalia pumzi, niko salama kama kawaida.
Mambo yanakwenda? Bwana, mnakwenda sasa bila shaka kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, na ndani ya klabu ya Simba kuna wachezaji bila shaka mtawabwaga na kuna maingizo mapya ambayo mtayafanya, lakini kwa ndani tunasikia sikia kwamba tajiri Mohamed Dewji amepagawa na paredi la juzi ambalo mlifanya kuanzia uwanja wa taifa wa ndege ama uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka pale Jangwani na hatimaye Msimbazi na baadaye mkelekea kule bichi. Kwamba tajiri na akapagawa anataka ubingwa wa Afrika, anataka kushusha vyuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu huu mnachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mkawashinda vigogo kama Al Ahly, Pyramid, Mamelodi Sundowns na vilabu vingine. Bwana, katika hili kuna ukweli wowote?
Kwanza sisi binafsi sio mgeni wa maneno yake. Tunafahamu alishaanza kuzungumza toka 2018, 2019 tunakutana kwenye mkutano pale Mwalimu Nyerere 2021 kama sikosei. Pia huwa ameshazungumza hivyo vitu kwamba anataka kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika na kavitaja kwa majina. Maana sio kushindana navyo kimaneno, maana lazima ushindane navyo kivitendo. Na vitendo vyenyewe si vingine. Lazima uwekeze nguvu kubwa kwenye kusajili wachezaji wenye ubora, lakini pia kuzuia wachezaji wako waliokuwa bora wasiweze kuondoka na kuongeza wachezaji wengine ili timu yako iweze kwenda kufikia malengo ambayo mnahitaji. Lakini kama utakuwa unazungumza alafu msimu unaisha wachezaji wazuri wanauzwa. Sababu Simba ndani ya misimu yote hii toka 2018 mpaka tunafika 2000 hii na 20 ngapi sasa hivi na 26, Simba tunauza wachezaji wastani kila mwaka. Hakuna mwaka Simba ambaye hauzi wachezaji. Kila mwaka Simba mchezaji anaonekana anauzwa. Sasa kila mchezaji anaonekana anauzwa, Simba hawezi kufikia malengo yake. Tunaona vilabu vingi barani Ulaya wachezaji wanaonekana wanagombaniwa na vilabu vingine wanauzwa, lakini tunaona vilabu vinavyohitaji kufika mbali huwa vinawazuia wachezaji wake waliokuwa bora mwisho wa msimu na kuendelea kubaki kwenye msimu mwingine. Lakini wachezaji wako waliokuwa bora wote unawauza, unaenda kuchukua wengine, unategemea unaweza kwenda kuwa bingwa? Ni uongo, huwezi kwenda kuwa bingwa. Ukitaka kwenda kuwa bingwa lazima uwekeze kwenye wachezaji wako waliokuwepo, uwekeze nguvu wabaki, na uongeze nguvu kwenda kuleta wachezaji wenye ubora zaidi kuja kuungana na wachezaji ambaye umemaliza nao msimu. Hapo ndio unaweza kwenda kuwania ubingwa. Lakini huwezi kuniambia unaenda kuwania ubingwa wachezaji mwisho wa msimu kama hivi umeisha, utasikia Libasi anaondoka, Anse Oura anaondoka, umeona bwana, Elie Mpanzu anaondoka, Kibisa wa. Wewe unategemea hapo hiyo timu inaenda kufanya nini? Inaenda kufikia malengo yake? Haiwezi kwenda kufikia malengo yake. Tukihitaji kwenda kufikia malengo yetu msimu ujao kwenye mashindano makubwa barani Afrika ambayo tuna robo nyingi za hivi karibuni ambayo hata nusu hatuna ya Champions League. Huu ni wakati sasa wa kuongeza nguvu kuhakikisha tunazuia wachezaji wetu waliokuwepo. Hicho ndio jambo la kwanza, kwamba wachezaji wote bora hatakiwi kuondoka hata huyu mmoja. Hiyo ndio target ya kwanza ambayo tukitaka kufanikiwa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Target yetu ya kwanza, wachezaji wote waliofanya vizuri msimu huu hatakiwi kuondoka hata mmoja. Wote watakuwa wabaki. Tuongeze nguvu ya wachezaji wengine wenye ubora kama hawa tuliokuwa nao au wenye zaidi ya hawa ambao tuko nao, alafu Simba akakosa ubingwa. Lakini ukisema tunaongeza nguvu kwa maneno, kesho anasikia Libasa kaondoka, Oula kaondoka, Chama hayupo kaondoka, Elie Mpanzu hayupo, Ino Loemba hayupo. Sio, umeelewa kwa makini?
Nakuelewa sana.
Yusuf Kagoma Mwamba hayupo. Ismail Tule hayupo, Rushain beki bora msimu huu hayupo. Alafu unategemea unataka kwenda kuwa bingwa? Tutakuwa tunadanganyana, yani tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Tukihitaji kwenda kuwa mabingwa barani Afrika, lazima tukubali kuzuia wachezaji wetu ambao wamefanya vizuri kwenye msimu huu wabaki, tuongeze nguvu, twende tukaenda kufanya vizuri. Wewe unaangalia Arsenal, kwa nini wali struggle miaka 22 hawana ubingwa? Unajua sababu ya Arsenal ku struggle miaka 22? Arsenal walikuwa hawataki kusajili wachezaji wenye ubora kutoka kwenye vilabu vingine. Arsenal wametengeneza akademi yao, kila msimu wanapandisha akademi, wakionekana wanauza. Yaani kila msimu kisha Arsenal lazima wauze wachezaji. Tena sio wanauza wachezaji ambao wamenunua, wanauza wachezaji wao ambao wametoka kwenye academy. Sasa unategemea utafanikiwa. Na ndio maana wamestruggle miaka 22, na ndio maana na mimi nimeacha kushangilia Arsenal toka 2009. Nimesema sitoshangilia Arsenal, naziri yangu ya kwanza mzee Wenger aondoke. Sitoshangilia Arsenal mpaka nahakikisha inachukua ubingwa. Msimu huu Arsenal wamekuwa mabingwa, msimu ujao niko pamoja nao. Naendelea kuifuatilia Arsenal yangu, lakini niliweka naziri hiyo na nilikaa pembeni kweli. Huwezi kuwa bingwa wakati kila siku unapandisha vijana tu. Alafu hao vijana wanafanya vizuri, msimu unaofuata unauza. Wewe unategemea nini? Huwezi kufanikiwa hata siku moja. Kwa hiyo kama yeye Mohamed Dewji anasema kwamba paredi limemchanganya, paredi limempagawisha, anataka kufanya maajabu ili Simba ikawe mabingwa, sio kwa maneno, aweke nguvu ya pesa kweli kama alivyokuwa anaongea kipindi kile, awekeze kweli sasa ili tuone vitendo, kwa sababu Simba tumefanikiwa kucheza fainali msimu wa mwaka jana.
Ya kombe la shirikisho. Lakini sisi fainali ya kombe la shirikisho haikuwa target yetu na haikuwa malengo yetu. Malengo yetu sisi ni Champions League. Huku ilikuwa kama dharura tu. Na tukafanikiwa kwenda kucheza fainali, mipango ndio ikatokea sisi tumekosa ule ubingwa. Lakini Simba alikuwa anaenda kuwa mabingwa msimu ulioisha. Mipango ilikuwa mingi, vurugu ilikuwa nyingi, na ukiangalia tulikuwa na wachezaji wa daraja la chini sana kuliko wachezaji ambao tuko nao msimu huu. Pengine tungekuwa na hawa tulikuwa nao msimu huu, ile mechi tulikuwa tunaimaliza kule kule kwa Morocco. Wasingeweza kutufunga zile goli mbili.
Ndio kusema kwamba msimu huu mna kikosi kizuri zaidi.
Tuna kikosi bora kuliko kikosi ambacho tumecheza fainali. Huo ni ukweli ambao huwezi kufichika. Uko wazi kabisa. Tuna kikosi bora kuliko kikosi ambacho kimecheza fainali ya kombe la shirikisho. Huo ndio ukweli.
Ah?
Man of the match wa kombe la shirikisho alikuwa nani?
Alikuwa Joshua Mutale.
Budo. Na kati Budo mpaka anaondoka hapa timu ina struggle mpaka anaondoka. Lakini Budo huyo ndo alikuwa man of the match kwenye mchezo wa fainali. Yaani ni mchezaji wa homa za vipindi. Leo yes, kesho no. Lakini sasa hivi ukimwangalia Libasse ni yule yule, hata kama performance yake itapungua kwenye mechi fulani, lakini haiwezi kupungua kwa asilimia kubwa. Utakuta labda asilimia 2 zimepungua sana 3. Sasa unafikiria mchezaji anakuwa namna gani? Maana wachezaji ambao tumewapata kwenye hili ingizo la dirisha dogo ni wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Na mapungufu tu madogo madogo. Kwa hiyo kama viongozi wanatulia na kustiki kwamba wachezaji wetu hawa wanabaki na kushirikiana na sponsor wetu, kushirikiana na matajiri ambaye wapo sasa, naamini tutafika tunapopahitaji. Lakini kama tunakuwa tunazungumza kwa maneno tu kwamba msimu ujao tutafanya kitu fulani, alafu unakuwa kama mbwa tu, anafika jioni analala kwenye majivu, anaumia pale, analalamika kesho siwezi kulala chini hapa, mbavu zinanuma. Kesho nikiamka lazima nitahakikisha hapa najenga upango nilale juu. Akiamka anatikisa kia lake, vumbi linaondoka, anaenda kutafuta chakula. Usiku wimbo ni huo huo. Hatuwezi kufanikiwa. Lazima tukubali kubadilika, tuweke nguvu kweli, tuweke usiriasi kweli. Wachezaji sasa hivi wote wanahitajika Simba Sports waweze kuondoka kwenye nchi, kwenye timu yetu. Alafu wanaohitaji ndio wao tunaenda kushindana nao. Hivyo mchezaji unakumulizia National League, unamuuzia Esperance de Tunis, unamuuzia Mamelodi Sundowns, eti unaenda kumuuzia FAR Rabat, Pyramid, alafu leo unaniambia unataka ubingwa wa Afrika. Baba ni never.
Kwa hiyo Mnandi Junior unataka wachezaji kama Libasse,
Wote hawatakiwi kuuzwa, ogopa matapeli, hawauzwi.
Elie Mpanzu.
Wote hawauzwi hao.
Ha?
Wote hawauzwi. Kina Rushaini hao wote hawauzwi. Ogopa matapeli, Ismail Tule hauzwi. Sawa? Kama mtu anamtaka mchezaji Soa hapo alete hata shilingi 2000 tunampa.
Nani?
Soa.
Jonathan?
Black Lion 2000 tunampa.
Ah bwana.
Sisi kwenye mbuga zetu hatuna simba mweusi.
Wakati anakuja mlimpa maneno mazuri sana Mnandi. Mkasema amechana picha ya Ababa.
Sawa, kachana picha ya baba, fanya kazi uwanjani. Sisi unajua mimi ndio maana naambiaga watu. Sisi wenzako hatumfurahii mtu kwa jina lake. Tunakufurahia kwa kazi yako uwanjani. Kazi uwanjani ikiwa mbovu, sisi tunakwambia ukweli. Yaani sisi hatukonaga muda kuficha ficha. Sawa, sisi sio kikundi cha wauni. Tukafunga vitambaa vyeusi tumsifie fulani pamoja na maovu yake. Simba hiyo hakuna. Ukiwa mbovu tunakwambia wewe mbovu. Ukiwa mzuri tunakwambia wewe unatufaa. Simba tulivyo. Kwani Mpanzu tulimsema mara ngapi? Uliona alichokiposti kwenye ukurasa wake kwa Instagram baada ya kuchukua ubingwa wa FA wa CRDB kule Gombani Pemba.
Kasemaje?
Kawapongeza wana Simba pale walipokuwa wanamsema, manake walipokuwa wanampa yeye nguvu ya kubadilika na kufanya vizuri. Manake tulikuwa naye pamoja kwenye nyakati zote mpaka sasa hivi tumeenda kufanikiwa kuwa mabingwa wa kombe la CRDB, lakini kombe la Muungano tumechukua tukiwa pamoja. Manake binafsi amemaliza msimu akiwa vizuri, kwa sababu yeye kamaliza msimu na yeye binafsi ndo alotoa assist nyingi za mabao msimu huu, akitoa assist 10 za mabao kuchangia klabu yake ukiacha goli alizozifunga. Kwa hiyo binafsi ameandika maneno mengi sana kwenye ukurasa wake. Ile ndio kuonyesha kwamba sisi ni Simba Sports. Sisi tunakupenda, unapofanya vizuri tutakwambia hapo umefanya vizuri. Ukifanya vibaya tutakusema ili ubadilike, utambue kwamba hapa una madhaifu. Lakini sio mtu kwenye mabaya wao ndio wanamsifia. Mtu anaonyesha watu goli la kati wanamchangia. Sisi Simba hivyo vitu hakuna. Simba ukiwa mtukutu tunakwambia wewe mtukutu. Ukiwa mwema tunaendelea kuombea, ongeza nguvu ili uendelee kupata maua yako. Sisi hatujai kusifia vibovu hata siku moja. Kwa hiyo huyo Black Lion, mtu anataka kileta 2000 sisi tunauza.
Ah?
Esi ana mkataba na Simba 2000 tu. Yaani hamna kung'ang'ania, tupe 2000 kwa sababu tumemtumia sisi. Kacheza mechi ngapi? Mpaka sasa hivi sisi tunainua kwapa, kacheza mechi ngapi? Ulimuona kwenye kuinua kwapa kule? Eti ulimuona kwenye paredi?
Akwepo? Sijamwona.
Kwani hayupo Tanzania? Tujiulize yuko wapi? Kwa hiyo hata 2000 ukileta hata wewe Mnyasa Media tunakuuzia, akawe mlinzi wa geti pale hotelini kwako. Wallahi nakwambia 2000 tu. Hatutaki hata hela nyingi, Black Lion 2000 tu. Yaani mbili unazozijua wewe zenye mnyama Simba zile. Hiyo hiyo lete tunakuuzia Black Lion. Asubuhi tu. Hatuwezi kuona mchezaji ambaye hatuna faida naye sisi, wa nini sasa? Kashachukua hela zetu bure, kala na yupo tu ana enjoy tu hapa. Sasa wa nini sasa huyo?
Bwana, tukibaki na maandalizi yenu kuelekea msimu ujao, jina la Peter Shalulile, jina hili linatajwa sana kutua Msimbazi, Na inawezekana mambo yakaenda sawia, kwa sababu ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns Peter Shalulile wamepeana mikono, kwa maana mambo yameishia hapo, na tetesi zilizoko kwamba tajiri inawezekana akaingiza mkono kwa Peter Shalulile akamvuta kumuongezea Steven Barker kikosi chenye nguvu zaidi kwa Peter Shalulile. Unadhani Peter Shalulile akitoa Msimbazi vipi Mnandi JR Mnandi Junior?
Umri umeenda, lakini unaambiwa umri ni namba eh. Simba Sports yani huwezi kutumia nguvu nyingi, yani unatumia akili nyingi, nguvu kidogo. Kwa sababu unamuona Clatous Chota Chama umri umeenda, lakini kazi aliyoenda kufanya mabwawani na kazi ambayo alifanya Simba Sports iliyompa jina la Mwamba wa Lusaka, na alivyorejea tena mpaka sasa hivi kabadilika kuwa Mwamba wa Lusaka, sasa hivi kawa mwamba wa dunia. Yaani katoka kule karudi kaongezeka thamani na ubora umeongezeka na umri umeenda kuliko alivyokuwa anacheza mwanzo alipopata jina la Mwamba wa Lusaka, sasa hivi kawa mwamba wa dunia. Dunia nzima anaimbwa yeye sasa hivi. Kwa hiyo naamini atapita Shalulile kama anakuja Simba atachomekea sana. Sawa? Yaani atachomekea sana. Sababu sasa mtu wa kuchomekea tunaye kibabage. Kwa hiyo akija Shalulile maana atachomekea sana. Lakini sina hakika kama kweli atakuja Msimbazi. Nimeona kweli kwao shampa thank you. Inawezekana akaenda sehemu nyingine kwa sababu kuna timu huko zinamwaga hela kama upupu.
Wapi?
Oh, huko Saudi Arabia huko.
Saudi Arabia.
Huko mwanangu anamwaga hela kama upupu yani. Yaani hata wewe ukipita barabarani tu unatupiwa hela. Ili uende ukalipush taifa lao. Sababu wao mpira kule ulikuwa hakuna, kwa hiyo wanaenda kupush nchi yao. Kwa hiyo wana force na wao taifa lao liwe juu, na tayari lishakuwa, kwa sababu limechukua wachezaji ambao wamefanya makubwa barani Ulaya, ambao wote wamekimbilia kule kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo sasa hivi ligi yao inafuatiliwa sana. Kwa hiyo naamini inawezekana kaenda huko kama hajaja Msimbazi, lakini binafsi naamini kuna wachezaji wengi bora msimu huu watakuja Simba Sports. Wachezaji wetu sisi uwaga waimbagwe kwenye magazeti. Sawa, wachezaji wetu sisi utawaona tu washatambulishwa hivyo yani. Sawa, sisi sio kikundi cha tarabu unajua. Waimba tarabu ndio utawasikia kila siku wanaanika wachezaji wao kwenye magazeti, lakini Simba Sports usajili wao unaofanya kiumafi sasa hivi kimya kimya. Ukisikia mtu tayari welcome Msimbazi.
Ndio mnachokifanya nyinyi.
Ya sasa hivi ni ubaya ubwela tu. Yaani ubaya ubaya sasa hivi. Ugali moto mboga moto. Una famasiala nini? Wewe mpaka mtu anaenda guest ndio anaingia uwanjani acheze. Unafikiri walikuwa wanafanya hivyo watu? Eti tuliwavamisha hapo kwa kina Balakonte, wameenda wameingia mkenge wale pale. Watu wote wamewafukuza wale hawapo. Na hao nao wasikilize muda wote wanawapeleka FIFA. Hata mimi najiuliza sasa hizi wanaendelea kuhangaika kuwasajili kina Ndoumwe si kina nani? Kwani washafunguliwa FIFA kule? Eti washafunguliwa kule FIFA, maana wamefungiwa kule. Mpaka walipe deni ndipo wafunguliwe waanze kusajili. Wale hawajafunguliwa. FIFA hawajatoa ripoti mpaka sasa hivi kama wamefunguliwa, wale bado wamefungiwa. Sawa? Wale bado wamefungiwa, hawajafunguliwa. Kwa hiyo wasubiri kwanza. Wafunguliwe ndio wasajili. Ila sisi hatuna kizuizi. Sisi hivi milango iko wazi. Yoyote anahitaji Simba Sports, mlango mweupe aje, tuangalie namba zake zinafaa Simba Sports, utie saini.
Bwana, manake kwa hesabu hizi manake Mnandi Junior bado mna safari ndefu ya kuchukua ubingwa.
Safari sio ndefu, safari tunayo fupi kwa sababu tunajua wapi tulikuwa na madhaifu, ni sehemu gani kwenda kuboresha. Mimi naamini tuna safari fupi sana kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu kama tumetawala ndani toka 2018 mpaka leo hii tunaishia quarter final, lakini mwisho wa siku umeona msimu uliopita tumeenda kucheza finali ya kombe la shirikisho. Sio jambo dogo, tumeanza mwanzo na tukafika finali, na finali ikawa ya kikatili sana, ya kibabe, ya kulazimishwa, na mwisho wa siku umeona tumeenda kutoa sare mechi ya mwisho, ndugu zetu wakaenda kutangazwa kwa mabingwa pale Amani Zanzibar. Lakini mimi ninachokiamini msimu huu unaokuja sio tena kuishia hatua ya makundi, kwa sababu Simba toka imeingia makundi 2010 na ngapi na 19, Simba hawajawahi kuishia makundi, wakaingia makundi wakaenda robo. Ndio kwa mara ya kwanza Simba kwenye utawala wake anaishia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye historia na kwenye vitabu, kwenye kumbukumbu, nenda ka Google, mwaka gani Simba kaingia makundi kaishia makundi, kama sio msimu huu. Huu peke yake ndio tumeishia hatua ya makundi, kwa sababu maneno yalikuwa mengi, miruzi ilikuwa kule, tulikuwa na malumbano makubwa sana ndani, hata wachezaji walikuwa wamekosa utulivu. Lakini sasa hivi timu imetulia, inafanya kazi yake uwanjani, kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo naamini msimu huu tukishaongeza mchuzi kati, eh bwana, watuletee Barcelona. Tukishaongeza mchuzi kati, watuletee Barcelona. Sio hawa kuingia guest. Sasa hivi guest mpaka wana kitambulisho cha NIDA. Sasa mwakani sio wataingia guest gani? Mpaka guest bubu za Uswahilini mpaka kitambulisho cha NIDA. Sasa wale yako umkaribishe gongo wazi kaingia guest hana kitambulisho cha NIDA. Utawajua mamlaka.
Kwa jumba jeupe safari
Hakuna kuingia guest mpaka kitambulisho cha NIDA. Sasa wakimbizi wana vitambulisho vya NIDA.
Bwana, tumalizie kwa Ino Leomba. Lakini vile vile tumtazame Nabi Kamara pamoja na Alassane Kante. Lakini kuna Bajaber ambao na wenyewe wapo kwenye hatihati ya kuweza kuondoka. Tunasikia sikia kwamba watani wanamtaka mchezaji hapa mmoja.
Mchezaji gani wanamhitaji?
Nyinyi ambaye mnampi nafasi ya kucheza.
Yupi wewe mtaje, usimfiche. Wewe mtaje.
Ino Leomba
Anataka Lwemba. Lwemba kama unamhitaji watie hela, kwa sababu Lwemba ni mchezaji ambaye ana mkataba na klabu ya Simba.
asije akaenda kule akawaadhibu nyinyi.
Atie hela tu, kutuadhibu sio shida zetu. Watie hela tuwakabidhi mchezaji. Kwani sisi tuliwapa Tambo, Tambo hajatuadhibu? Au Tambo ya kwenda kule?
Kwa hiyo mko tayari kumwachia Ino Leomba
Tuko tayari kama pesa wanayo. Kwani shida nini? Si pesa. Kama pesa wanayo walete tuwauzie. Kama bilioni 8 wanayo walete.
bilioni?
Bilioni 8.
Sasa hapa mnawanyima sasa.
Sasa tunawanyima kwani vipi? Kwani wao mchezaji wao wameshindwa kumruhusu kwenda nje ya mipaka Tanzania si kwa sababu ya hela? Mwisho wa siku yule pale yule kabaki dukani kwake sasa hivi anafanya biashara.
Nani?
Kwani umjui? Hataki kutaja na majina sasa hizi. Tutafutane ubaya.
Eh?
Oh, sababu wenzako bado wana hasira mpaka sasa hivi kwa sababu ya kuchimba dawa. Umeona bwana. Wewe hatutaki kutajana majina, wenyewe wanamjua. Wamemnyima fursa ya kwenda nje, sasa hivi anabaki anafanya biashara zake
Nani ana hasira kwa sababu?
ya kuchimba dawa.
Nani huyo?
Si hao gongo wazi au makuli wa Afrika. Wana hasira sana makuli.
Kwa hiyo Mnandi Junior, ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, unadhani timu gani itakuwa ya kwanza kuleta hapa nchini?
Ni Simba kama alivyoongea Dr. John Pombe Magufuli, na mtaja akiwa mbele yake. Clip yake ipo na maneno yake yale yanaendelea kuishi, na sisi ndo tutakuwa wa kwanza kuleta kombe hapa. Kama ndo tumekuwa sisi timu ya kwanza kucheza semi final ya Champions League, na sisi ndo tutakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika. Wao gongo wazi mpaka leo hii kutamba na vikombe vao hivyo sasa sina ngapi? Je, wana nusu hata moja klabu bingwa? Wana nusu hata moja ya klabu bingwa ili waonekane na wao wakubwa? Hata moja hawana. Sasa hiyo timu. Yaani ule mwamba aliona mbali. Aliona kabisa timu hii ndio ina uwezo wa kuleta ubingwa. Sio hii. Timu mpaka ingie guest. Sasa kule unaenda kwenye nchi za watu kuna unaingia guest kule. Watu wakakuruhusu ingie uwanjani. Hapo kwa sababu tunaita kuleana leana hapa. Kifamilia. Kule hakuna familia kule. Kule ni unyama tu. Kule ni show show tu. Hamna familia kule. Yaani kule utakula urefu wa kamba yako. Kwa hiyo naamini sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika. Uwe wa shirikisho, uwe wa Champions League, sisi ndio tutakuwa wa kwanza hapa.
Ni mtu wa kwanza.
Kama tulivyokuwa wa kwanza kwenda kwenye mashindano makubwa barani Afrika, na ndio tutakuwa wa kwanza kuleta hilo kombe. Tulivyoanza na tutakavyomaliza.
Eh bwana, shukrani sana.
Asante sana.